Jambo gani ambalo linaleta msingi wa uwepo wa Bwana kwenye maisha ya mtu? Jambo gani ambalo linaleta mazingira, linafungua mlango au linathibitisha kwamba uwepo wa Mungu upo, lakini pia linafungua mlango wa uwepo wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako? Pendo la Mungu kwa mtu. Upendo wa Mungu kwa mtu. Mathayo 22:37 hadi 40. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Na kwa nafsi yako pia na kwa akili zako zote. Hii ni ya kwanza, nayo ni kuu. Na ya pili inafanana kama hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo upendo la Mungu, upendo ulionao kwa Mungu ndio unaoweka platform ya mambo ya Mungu kuja kutokea kwenye maisha yako. Mimi wakati nasoma nilikuwa najiuliza sana juu ya Obed-Edom, nikaamua kusoma historia za watu wote wawili. Na baada ya pale maisha yote ya Obed-Edom nikasema niyasome. Ni mtu ambaye hata baada ya sanduku lilivyoondoka kwake aliwekwa hekaluni kwa ajili ya kukaa na kumsifu Mungu hekaluni maisha yake yote. Alikuwa yuko pale. Wale watu walikuwa wanatumika hekaluni, yeye alikuwemo. Pendo alilokuwa nalo kwa Mungu lilimfanya awe ni baraka inayotembea. Lilifanya awe ni mbebaji wa baraka za Mungu kwa maisha mahali popote ambapo anaenda. Sababu Biblia inasema alimbariki yeye na nyumba yake yote na kila kitu kinamhusu. Ni kama upendo aliokuwa nao Yusufu kwa Mungu ulimfanya awe baraka. Pahali anapokanyaga panabarikiwa. Ndio maana si malengo ya Mungu kutubariki tu, ila pia kutufanya sisi kuwa baraka. Ndio maana alimwambia Ibrahim, nitakubariki wewe na kwa kupitia wewe jamaa yote ya dunia utabarikiwa. Sikiliza, kama Mungu amekubariki haijatosha, uko kwenye kiwango kidogo. Inatakiwa uende uvuke hatua, uende kwenye hatua ya wewe kufanyika baraka. Si tu wewe ubarikiwe, ila ufanyike baraka. Maana nini? Mungu akutumia kama bomba kupitisha baraka za kwake kuwagusa wengine. Hapo unasema umefanikiwa. Kama umekubarikiwa peke yako peke yako, hujafanikiwa bado. Ila zikitoka kwako zikaanza kuwa affect, zikaanza kuathiri kichanya na watu wengine, kuathiri kichanya na mazingira yanayokuzunguka, watu wanaokuzunguka, wakamwona Mungu kupitia wewe, wakafaidika na baraka za Mungu ambazo ziko juu ya maisha yako. Hapo unasema umebarikiwa. Na ndio lengo kubwa la Mungu. Si tu sikia, tukibarikiwa tumebarikiwa kidogo sana. Tukikuzwa tuende kwenye kiwango cha kufanyika baraka. Yusufu ulikuwa ukimtazama kwa jinsi ya nje kama amepigika fulani hivi, kama hana mbele wala nyuma hivi. Mtu ni houseboy tu, yuko ndani ya nyumba ya Potifa, tena ni mtumwa. Ila yule alikuwa ni mbebaji wa baraka, alikuwa ameshavuka kiwango cha kubarikiwa. Ndio maana tunasema kubarikiwa sio material, sio vitu unavyomiliki. Kubarikiwa ni zaidi ya vitu. Kubarikiwa kuna nguvu ambayo inaingia ndani yako, inasukuma mambo ya maisha ya kwako. Unachogusa mkono kinaenda, unapopakanyaga panasonga mbele, unachokianzisha kinaenda, ukigusa hiki kinasogea, ukifanya hili jambo linasonga mbele. Hiyo maana nini? Mungu amekubariki. Kwa sababu kuna mwingine amebarikiwa, ila Mungu huwa hafanyi zaidi ya uwezo wa mtu kichwani. Huwa haendi zaidi ya uwezo wa mtu. Kwa Mungu anaweza kumbariki mtu, lakini yule mtu ni bahili kiasi kwamba hata kununua pikipiki anaona ni hasara. Kwa hiyo atabaki kawaida, hutamwona na pikipiki. Kwa ile kwamba mtu hana vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya macho, haimaanishi kwamba hajabarikiwa. Anaweza kama amebarikiwa. Kuna mawili: udhihirisho bado, au upo tayari hajatengenezea mazingira. Lakini utamuona akikanyaga mahali pale panabarikiwa, akikanyaga mahali pale panabarikiwa, akigusa kitu kinaenda, akigusa kazi ya mtu inazaa faida ndani yake, ila yeye mwenyewe hana kitu. Au mwingine amebarikiwa ila hajapata mazingira ya kutengeneza ile baraka ya kwake ina yeye imfaidishe. Ndio maana Yusufu alikuwa akikanyaga mahali panafanikiwa, akanyaga mahali panasonga mbele, akanyaga mahali panaenda, ila yeye mwenyewe alikuwa hajapata bado platform ya kuzalisha vya kwake. Ndio maana alipopewa nafasi, si tu kwamba alifaidika yeye, mpaka ukoo wake wote ukafaidika. Kwa upendo ulionao kwa Mungu ndio unaozaa, ndio unao kwanza unathibitisha uwepo wa Mungu juu yako, lakini pia unatengeneza mazingira ya mambo ya Mungu kuzaliwa kwenye maisha yako. Kwa upendo wa Mungu ndio nguzo ambayo inabeba baraka zote za kiagano kuzaliwa kwenye maisha yako, lakini pia unabii wowote ambao umetoka kwenye Biblia Au chochote ambacho umetamkiwa kwenye maisha yako kizaliwe kwako kinategemeana na kiwango cha upendo ulichonacho kwa Mungu. Kwa hiyo kiwango cha upendo au uzito wa upendo ulionao kwa Mungu ndio unaoamua kiwango cha accomplishment ambacho utakuwa nacho kwenye maisha yako. Kiwango cha uzito wa pendo lako kwa Bwana, uzito wa upendo wa Mungu ulionao ndio unaoamua kiwango cha ukamilifu na utimilifu wa mambo mbalimbali ambayo yatakuwepo kwenye maisha yako. Accomplishment ambazo utakuwa kwenye maisha itategemeana na kiwango au uzito wa upendo ulionao kwa Bwana. Upendo wa Mungu ndio unaofungua mbingu za Mungu na kuachilia mvua baraka inyeshe kila wakati. Maana ile mstari wa 12 ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 inasema nitakufunulia hazina yangu nao ni mbingu. Anasema kwenye hiyo mbingu itakapofunguka nitakunyeshea mvua ya baraka. Kwa upendo la Mungu unalokuwa nalo linafungua mlango wa mbingu ziwe wazi juu yako, ina wakati huo inyeshe mvua baraka kwa wakati wake. Ndio maana moja ya ombi kubwa ambalo Paulo alikuwa analisisitiza kwa Wakorinto, anasema hivi: neema Bwana wetu Yesu Kristo na pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na siku zote hata milele. Paulo alijua kwamba vitu vitatu, neema ya Kristo, pendo la Mungu Baba na ule ushirika wa Roho Mtakatifu vikikana sisi siku zote, maisha yanakuwa ni simple, struggles zinakata, tunapiga hatua kirahisi. Ndio maana hakuna mtu, mimi nimesoma Biblia na huwa nachunguza, lakini pia nikachunguza watu mbalimbali walioishi zamani na wanaoishi sasa hivi. Hakuna mtu ambaye moyo wake uko kwa Mungu afa akakosa mvua ya baraka, hayupo. Mtu yote ambaye moyo wake uko kwa Mungu, una uhakika mvua itanyesha tu. Na kadri moyo unavyokuwa, unavyozidi kuzama kwenye pendo la kwake na Mungu, ndivyo ambavyo milango inazidi kufunguka na mvua inazidi kuwa kubwa zaidi. Ndio maana wingu inapokuwa zito, mvua inanyesha kubwa zaidi. Wingu likiwa jepesi, mvua inanyesha kidogo. Kwa hiyo kiwango ambacho unazidi kukuza pendo lako kwa Bwana, unakuza mahusiano yako na Mungu, unakuza ushirika wako na Mungu, ndicho kiwango ambacho kinazidi kufungua milango ya mvua kuendelea kunyesha kubwa kwenye maisha yako. Anasema nitakufunulia hazina yangu iliyo nzuri, nayo ni mbingu. Kwa hiyo pendo la Mungu ndilo linaloamua mbingu zifunguke juu yako, lakini pia ndilo linaloamua yale mema yaliyoko mbinguni yashuke juu ya maisha yako kwa wakati ambao umeamriwa. Mtu alivyofanya dhambi, Adam alivyofanya dhambi, kitu cha kwanza ambacho kilifanyika ni nini? Pendo la mtu kwa Mungu liliondolewa juu yake. Lile vazi ambalo ni kama pendo lilikuwa limemvaa, limemfunika, liliondoka juu ya Adamu. Na kuanzia hapo kila mwanadamu aliyezaliwa anakuwa ile kiwango cha upendo wake kwa Mungu kimeondoka kwake. Ndio maana mtu anaanza akawa hana time na Mungu, hampendi Mungu kabisa. Mwingine yuko huko wazi hadi kwenye midea anasema mimi naabudu mizimu. Ni kwa nini? Kwa sababu pendo la Mungu ndani yake limeondoka. Na pendo la Mungu kurudi kwa mtu inahitaji Roho Mtakatifu kuliweka ndani. Itahitaji msaada wa kiroho ili kurudisha lile pendo la Mungu lililopotea ndani ya mwanadamu. Ulishaona watu wameoana, wamefunga na ndoa vizuri, walikuwa wanapendana kweli, ghafla mmoja anamwandikia taraka mwingine. Ni kwa sababu pendo lake alionalo kwa yule mtu limekufa, limeisha. Na ili ile pendo lirudi, linahitaji Mungu aingilie kati, aondoe kile kinachoondoa upendo wake ndani ya moyo wake, ili kurejesha ule upendo tena. Na unashangaa mtu akiombewa akafanywa deliverance, anarudi kumpenda na anashangaa nilikuwa nakuchukiaje? Vivyo hivyo mwanadamu aliumbiwa kumpenda Mungu sana, lakini dhambi iliondoa pendo la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, ikaondoa pendo la Mungu kwenye moyo wa mwanadamu. Na kwa hiyo kurudisha pendo la Mungu kwa mwanadamu inahitaji msaada wa kimungu. Na ukifanikiwa kurejesha pendo la Mungu ndani yako, uwe na uhakika unakuwa umekata tiketi ya kudumu au umepata ufunguo wa kuhakikisha mbingu za Mungu zinakaa wazi juu yako. Kwa nini? Kwa sababu vitu vitatenda kazi kwenye maisha yako sawa sawa na kiwango ambacho wewe unampenda Mungu. Kama kiwango cha kumpenda Mungu kinaamua kiwango cha accomplishment za kwako kwenye maisha, basi sasa mambo ya maisha yako yatasonga mbele Kwa kiwango kile ambacho wewe unampenda Mungu. Kwani kwa sababu vitu vitatenda kazi kwenye maisha yako sawa sawa na kiwango ambacho wewe unampenda Mungu. Kama kiwango cha kumpenda Mungu kinaamua kiwango cha accomplishment za kwako kwenye maisha, basi sasa mambo ya maisha yako yatasonga mbele kwa kiwango kile ambacho wewe unampenda Mungu. Kwa hiyo kama mimi ni wewe, ninaandika prayer point ya kwangu ya Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa mwisho kabisa wa ile sura, sura ya mwisho ya Korinto wa pili, mstari wa mwisho wa ile Korinto wa pili, sura ya 13 anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nami sasa na hata milele. Hiyo inakuwa ni prayer point ya kwangu. Nikiamka asubuhi ninayo, nikitembea ninayo, nikifika jioni ninayo, nikikaa nikitafakari ninayo, niombe hapo, niombe ambapo ninamsemesha Mungu, Mungu neema yako Yesu Kristo, neema yako Yesu Kristo kae na mimi, pendo lako Mungu likae na mimi, kwa sababu upendo wa Mungu unavyozidi ndani yangu, ninavyozidi kuhusiana na Mungu, kumpenda Mungu kunazidi kuzalisha upendo ulionao kwa Mungu. Ndio unaokata struggles, ndio unaokata muhenyo, ndio unaokata kula kwa jasho. Sikiliza, kula kwa jasho ni sehemu ya adhabu. Ukiisha mpa Yesu maisha yako, hataki ule kwa jasho, sababu kula kwa jasho ilikuja kama adhabu. Kula kwa jasho ni laana. Ukishampa Yesu maisha yako, laana haifanyi kazi kwako. Sasa nasema mbona bado tunazaa kwa uchungu? Kuzaa kwa uchungu sio laana. Soma Biblia yako vizuri. Alipokuwa analaaniwa, alisema nitakuzidishia uchungu, maana ulikuwepo.
Amen.
Ile uchungu wa kujifungua ni mechanism za kibiolojia za kisayansi ambazo Mungu aliziweka kwa mwanadamu ili mtoto atoke. Kwa moyo wako, kazi ambayo unaona ni nini? Ni kudisplay ile total love, complete love yako kwa Mungu, kumdhihirishia Mungu na kupenda. Moyo wangu uko kwako, wewe ni kila kitu cha kwangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Bila wewe Mungu sipigi hatua, siendi. Wewe ndio pumzi yangu, wewe ndio uhai wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Niko tayari Mungu kupoteza chochote, lakini sio kukupoteza wewe. Wewe ndio Mungu wangu. Ukimdhihirishia Mungu upendo wako ulionao kwake, anasema Mungu amewaandalia kwa, kuna mambo yameandaliwa yanasubiri kuprove, kuhakikisha kiwango chako cha upendo kwa Mungu.